Wizara ya Afya Bi Mary Muthoni yuko katika kaunti ya West Pokot ili kuzindua mpango wa Epuka Uchafu, mpango ambao unalenga kuhamasisha Wakenya kuhusu kuzingatia usafi. Moja kwa moja tuungane naye mwandishi wetu wa habari kutoka Pokot Magharibi, Andrew Juma, kwa mengi zaidi. Andrew?
Naam, shukran. Na kutoka kaunti ya Pokot Magharibi leo tunaye katibu katika Wizara ya Afya Bi Mary Muthoni ambaye anazindua mpango huu wa Epuka Uchafu Nyumbani, mpango ambao utakuwa ukiwasaidia wenyeji wa Kenya mzima tu kuhakikisha kwamba wanaweza kuboresha usafi wanapokuwa hapo nyumbani, na tuweze tu kusikia pengine mpango huu unaweza kusaidiaje kubadilisha maisha ya wenyeji wa eneo hili.
Thank you very much. Utaniruhusu niongee kwa Kiingereza ama lugha ya Kimombo, na ningependa kusema ya kwamba first and foremost, public health issues are a concern to everybody in this country. And that is why as a country, as a ministry, we have made a deliberate effort to ensure that we are moving away from more curative to preventive and promotive. Here in West Pokot alone, we know that there are challenges, or challenges to do with open defecation, challenges to do with malnutrition of children, challenges to deal with even the community itself. And it would be important that we come here and have a mini launch for our national campaign for public health dubbed Epuka Uchafu, because we want to train people on behavioral change at the bottom of the pyramid. We want people to wash their hands, not because they have had this Mpox, but because it is an intrinsic motivation that they have. We want to have people clear the bushes around their households. We want people to drain water around their households. We want people to plant trees around their homesteads, because this is going to help us prevent diseases, vector-borne diseases like malaria, foodborne diseases like diarrhea, cholera, which is a cholera again, which is a waterborne disease. It is important that we man this through public health activities, and that will be able to help people reduce the disease burden at the household. And finally, we are talking about water and sanitation. Open defecation has bedeviled about 15 of our counties in this country. And it is the high time as a country that we eradicated and got to 100% or zero defecation, open defecation in the counties. Our community health promoters, and for instance, in West Pokot, we have about 2,400 community health promoters. They are trained, they are kitted, and they are paid a stipend just to motivate them to ensure that they go out to the people and tell them some of these activities that we are pushing the masses to have. Remember to wash your hands.
Kwa haraka tu tukimalizia swala la ugonjwa wa Mpox, wanasema kwamba kaunti ambazo ziko kwa mipaka kama hapa we border Uganda, pengine kama Wizara ya Afya, are we safe on our border?
We will be giving a statement later today if it has not already been given to the media houses. So I do not want to preempt what the ministry is planning to do so that we do not have disfranchised information. But I want to confirm to the country that the screening has already been upped. We have screened more than 440,000 travelers in the border points.
Thank you so much. Kwa haraka tu DG, kidogo tu, kama naibu wa gavana, pengine mumechukuliaje hatua hii ya serikali ya kitaifa kukuja kuzindua mpango huu hapa West Pokot?
Nafikiri hii ni mwelekeo mzuri hii kuungana kwa national government na county government kwa mambo ya usafi. Kwa hivyo tunapenda kushukuru na kupongeza hii serikali yetu kuu kwa sababu tumeweza kushirikiana ili tuhakikishe kwamba kutakuwa na cleanness, kutakuwa na usafi na watu wetu waweze kuishi bila magonjwa yoyote. Nafikiri sisi kama county government tunasaidiana ili tuweze kushirikiana pamoja na national government kuweka watu wetu wakae vizuri.
Thank you so much, DG. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi umeweza kusikia tumezungumza na yule katibu katika Wizara ya Afya, tumezungumza na naibu wa gavana na tutakuwa tunaweza kufuatilia programu hii ambayo inaendelea katika kaunti ya West Pokot hadi hapo Juni ili kuweza kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu anaweza kupata taarifa hii kwa njia ambayo ni shwari kabisa. Jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.